Hii ni adhabu ya Faisal, tunashukuru sana Faisal, tunashukuru.
Mashabiki na watani wa jadi Simba na Yanga kutoka Kigoma kama kawaida yao hawajafanya kosa baada ya Simba kula kichapo cha goli 1 dhidi ya Yanga Kigoma. Utani wa jadi ndio desturi kwa mashabiki hawa, huwa wanabeti na atakayeshinda atafanyiwa haya baada ya mechi: kunyolewa nywele zote, kupakwa poda au kula vyakula vya aina mbalimbali na kuanza kutembezwa barabarani kote. Hii haiangalii umri wala nini. Huu ndo utani wa jadi kutokea Kigoma. Ripota wa Ayo TV Kigoma, baada ya mechi kabla ya jua lijazama, akaamua kupita mitaani na kukutana na vituko hivi, ambapo wengi wao wameahidi mchezo huu utaendelea vizuri siku ya kesho. Na hizi ndizo mbwembwe ambazo unazisikia kutoka kwa mashabiki hawa ambao ni watani wa jadi Simba na Yanga.
Sababu kabisa kilichowaponza washabiki wa Simba wana mdomo. Wana mdomo, wanachonga kama wanavyochonga msemaji wao wa klabu ya Simba Mohamed Ally. Nashangaa katika kuahidi kwao, katika kusema kwao kote, safari alisahau neno moja kuambia mashabiki wa Simba kushangilia kwao vile wanashangiliaga hawataamini macho yao. Naona kilichohofu zaidi, aliogopa mechi. Aliona mechi ni kubwa hii, Yanga watashinda, ndio maana alikuwa hatambi. Kwa hiyo ina maana washabiki tumeweza kwa galagaza, kwa paka tope, kuwachafua kwa mdomo wao. Sio ugomvi, ni utani tu, ila lakini mdomo, wana mdomo sana afu hawajui kuongea.
Kwanza kwa majina yangu naitwa Alfasi Zuberi, ukipenda utaniita Selo Fighter. Hawa bwana ni ndugu zetu. Sisi na hawa ni kama, yani sisi ni bwana, hawa ni bibi, yani watani wa jadi. Kila inapotokea mechi ya Simba na Yanga huwa inatokea kitu kama hii. Nakumbuka Kigoma hapa hapa Tadeo Lwanga alitufunga goli, ilikuwa fainali. Hao mabwana walitufanyia kitu kama hiki. Kwa hiyo sisi leo imekuwa marudio kutokana na kile walichotufanyia.
Sema asante sana Faisal.
Kwa majina mimi naitwa Ramadhani Masudi, ukipenda unaweza kuniita King Vani. Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Sisi kama wana Kigoma huwa ni desturi yetu na hii huwa ni kawaida yetu, huu ni kama utani. Kwa sababu nikachukulia kwamba ni serious sana, kwa ni kitu cha kawaida kwa wana Kigoma, lakini hii ni desturi yetu. Kwa hiyo mtani ukikubali kupigwa ni haki yako kufanya kama unavyofanyiwa. Hii ni adhabu ya Faisal, tunashukuru sana Faisal, tunashukuru. Hii ni adhabu ya Faisal, tunashukuru sana Faisal, tunashukuru.
Ali Dreams TZA Kigoma ndio mwandaji wa taarifa hii. Mimi naitwa Mika Ndaba.